بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika silsila ya durus za sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambayo katika mwezi wa Ramadhan huwa ni kila siku baada ya salatu dhuhur. Ingawa darasa hii ni yenye kuendelea mwaka mzima, kila siku ya Alhamisi baada al-fajr. Ikifika Ramadhani tufululiza kila siku baada salatu dhuhur. أسأل الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Tulikuwa tuendelea kuzungumzia Ghazwatul Ahzab, kadhalika hujulikana kama Ghazwatu Al-Khandaq, na tulieleza matukio mengi yanayofungamana na Ghazwatul Ahzab. Kwa hivyo ikiwa kuhudhuria kwako ndio waanza leo, waweza kuona tuanzia katikati. La, tushawahi kuzungumza huku, tuendelea tukafikia sehemu tukazungumzia kuhusu Mayahudi wa kabila la Bani Quraidha ambao walikuwa wakiishi ndani ya mji wa Madina, kuvunja mkataba na ahadi waliokuwa nayo baina yao na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kuwa watakaa na amani na watasimama na Mtume sallallahu alayhi wasallam dhidi ya maadui zake, kama vile yeye pia atawasaidia ikiwa kumetokea maadui dhidi yao, na mengi katika yale waliyokubaliana katika mkataba huo. Tukaeleza namna gani Bani Quraidha walivyovunja ule mkataba baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam walipojiliwa na Huyai ibn Akhtab, akawataka wavunje mkataba ule na kuwaahidi kuwa lile jeshi lilokuja katika Ghazwatul Ahzab na Makuraish na makabila mbalimbali hawataondoka mpaka wahakikishe wamemmaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa kuna kipi cha kuogopa? Na wale Mayahudi kwa kweli hawakuweka ahadi kwa kuwa ni watu wa kuchunga mikataba na ahadi, la, bali waliiweka ile ahadi kwa kumwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Kwa walipopewa zile habari za kuondosha hofu, moja kwa moja ule mkataba wakauvunja. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zikamfikia kuwa Banu Quraidha wamevunja ahadi. Sasa nataka nichore sura uelewe kwa nini hili jambo lilikuwa ni hatari sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wamechimba handaki, shimo kubwa katika njia ya kuingia Madina. Kwa hivyo wale maadui hawawezi kuingia Madina, wakijaribu kupigwa kwa mishale, kwa hiyo hawezi kuruka pale.
Lakini hao Mayahudi wa Bani Quraidha wako ndani ya Madina, hawako nje ya Madina, na wako nyuma yao. Kwa mbele kuna maadui na nyuma kuna Mayahudi waliovunja mkataba. Na hapo hapo wamechukua watoto wa kike, kina mama, watoto wadogo, wakawaweka sehemu katika jumba hapo ndani ya mji wa Madina, ambapo wakati wowote wale Banu Quraidha waliovunja ahadi kule waweza kuvamia, wakawavamia wanawake, na wao wameshughulishwa na vita. Sasa tuanze wapi tumalizie wapi? Ndio maana ile hali ilikuwa ni nzito sana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhakikisha hili jambo, akawatuma watu wawili pamoja na walioko chini yao katika makabila yao. Watu wawili waheshimika, Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada. Saad ibn Muadh akatumwa Sayyidul Aus, yeye ndiye bwana mheshimiwa wa kabila la Aus la Madina katika Ansar, na Saad ibn Ubada Sayyidul Khazraj, huyu ni bwana mheshimiwa wa kabila la Khazraj. Kisha akawapeleka pamoja na wao Abdullah ibn Rawaha na Khawat ibn Jubair radhiyallahu anhum ajma'in. Kisha akawaambia maneno alipokuwa yuwatuma kwenda kuhakikisha hizi habari, akawaambia maneno haya: intaliqu hatta tanzuru ahaqqun ma balaghana an haula'i alqaum am la, nyinyi nendeni mpaka muhakikishe, je, ni kweli hizi habari zilizotufikia kuhusu hao watu au si kweli? Hakikisheni kule. Kisha akawaambia, fa in kana haqqan falhinu li lahnan, ikiwa ni kweli basi mutaishiria ishara, msiseme kuwa kunyuma jamaa wamevunja ahadi, kwa sababu mkisema mtavunja moyo jeshi zima, ule moyo wa vita utaanguka. Kwa hiyo nyinyi mkifika hapa kuna ishara nifanyieni, mimi nitaelewa bila ya kuzungumza kwa maneno. Sema fa in kana haqqan fa alhinu li lahnan a'rifuhu, mtaniishiria ishara mimi nitaelewa, ile ishara ambayo mimi nitaelewa. Wala tafuttu fi a'dha'i nnas, hii kalima yatumika kumaanisha msiwavunje moyo watu, sababu mkisema wakijua kuwa huku nyuma wamevunja ahadi wale, lile jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam au lile jeshi lililo chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wataingiwa na wasiwasi, sababu kule kuna wake zao, kuna watoto wao, nani atakayewalinda kule nyuma? Na hapa kuna maadui mbele zetu. Na hii ni katika hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita. Wa in kanu ala alwafa fi ma bainana wa bainahum, na ikiwa mmewapata wale watu bado wako katika ahadi, bimaana hawakuvunja mkataba baina yetu na wao, fajharu bihi linnas, zungumzeni wazi, waacheni watu wasikie, maanake habari hizo nzuri. Kwa habari zikiwa mbaya msizilete mkazibwaga kwa watu, lakini habari zikiwa nzuri semeni kwa sauti. Fakharaju hatta atawhum, masahaba wa As-Sa'dani, Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Muadh, wakaenda na wenzao mpaka pale. Fawajaduhum ala akhbathi ma balaghahum anhum, wacha kuwa wamevunja mkataba, wakawapata katika hali mbovu kabisa, bali wamemea pembe haswa wale Mayahudi. Wanalu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqalu la ahda bainana wa baina Muhammadin wala aqda, hakuna ahadi yoyote baina yetu sisi na Muhammad, wala hakuna chochote cha mkataba tulioandikishiana baina sisi na yeye, hatutambui mkataba wote.
Wakajaribu wale masahaba, fada'awhum ila almuwadaa wa tajdid alhilf, basi wakataka kuandika tena mkataba upya, sababu ile hali nzito. Na hapa ndio utafahamu kuwa katika jambo la vita si hamasa tu, waweza kuingia kwenye hamasa hamasa ukala hasara wewe katika vile vita. Kwa sisi kukubali mkataba mpya na hawa watu ni bora mwanzo tumalizane na wale, hatuwezi kupambana na maadui mbele na nyuma. Kwa wakawataka ikiwa yawezekana tufanyeni tena mkataba mpya. Faqalu, wale mabwana wakasema, alana, saa hii ndio mazungumza katika mkataba mpya. Waqad kusira janahuna, na kuna ubawa wetu mmoja mliovunja, ukusudia Bani Nadhir, sababu Bani Nadhir walifukuzwa Madina, na Bani Nadhir ni Mayahudi na hawa ni Banu Quraidha. Akasema mbona wale wenzetu mliofukuza hapa Madina, sasa hii ndio mnataka mkataba mpya? Hatukubali. Kwa wakakataa ule mkataba. Fashatamahum Sa'd ibn Ubada radiyallahu anhu ardhahu. Sa'd ibn Ubada akaanza kutusiana na wao, akaanza kurudishiana maneno, nyinyi kadha, wale wamrudishia maneno, kawa tukanana na wao. Sa'd ibn Muadh yamwangalia Sa'd mwenzake yani. Faqala Sa'd ibn Muadh li Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Muadh akamwambia Sa'd, da' anka mushatamatahum fama bainana wa bainahum arba min almushatama, hakuna haja kutokana na wao, kuna habari kubwa zaidi baina yetu sisi na wale, haitaishia katika kutukana na nyamaza tu, tutawajia hao. Thumma aqbala as-Sa'dani wa man ma'ahuma ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha wakaondoka pale, habari ni kweli mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasallamu alayhi, wakamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qalu adlun walqaratu. Haya maneno ukisikia ni makabila mawili yametajwa kwa majina yao, lakini hawakusema kitu yani kuhusu hao watu, lakini kile ambacho walikuwa kukusudia ni kuwa kabila al-Adl wal-Qara ndio waliofanya khiana ya kuwaua qurra'u sahaba katika Rajia. Tulizungumza huko nyuma, walikuja wakaomba waletewe walimu, Mtume sana akawapa 70 katika qurra'u sahaba, hafadhatu kitabillah, waliohifadhi Qur'an katika masahaba 70, wakapewa waende wakawasomeshe. Njiani wakawageuka wakawaua wote, bali na wengine wakawachukua wakaenda wakawauza Makka, kama kina Khubayb, wakaenda wakasulubiwa wakauawa Makka. Sasa ni kama kumwambia kwa kama vile walivyofanya wale khiana, na wao pia wafanye khiana, lakini wao wakataja majina makabila tu. Khubayb ibn Adi na wenzake walivyoshikwa wakati ule. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar, abshiru ya ma'shar almuslimin. Mtume sallam akasema tofauti, yani nawapa bishara enyi Waislamu. Thumma taqanna'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bithawbihi fattaja'a wa makatha tawilan, kisha Mtume sallam akajifunika na nguo yake akakaa kando muda mrefu amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fashtadda ala an-nas al-bala wal-khawf hina ra'aw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ittaja'a, masahaba wakazidi kuingiwa na hofu. Mtume sallam azungumzi kitu, amelala kando kimya. Waarafu annahu law lam ya'ti min bani Quraidha khairun, waarafu annahu lam ya'ti min bani Quraidha khairun. Wale wengine ambao hawaelewi ilikuwa kuendelea nini, pia wakapata habari kwa zile ishara na namna alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajua hapa hakuna habari nzuri zimekuja kutoka kwa Banu Quraidha. Mtume sallam baada ya kukaa kipindi kirefu katika hali kama hii, thumma innahu rafa'a ra'sahu faqal abshiru bifathi llahi wa nasrihi, mimi nawapa bishara Allah subhanahu wa ta'ala atawapa nusra, nawabashiria nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia tupata faida nzuri kuwa Katika hali ya hofu, sio sawa mtu kuzidi kuwatia hofu ndugu zake. Azungumze maneno mazuri, si uenda kumtembelea mgonjwa badala ya kumpa habari za kumpa moyo kuwa atapata nafuu. Mtembelea mgonjwa kisha ukishafika mwambia una nini kwani? Mimi nina malaria. Ah, hii malaria sasa hivi imezidi. Kuna jamaa nkufa jana, jamaa mmoja nkufa jana kwa ajili ya malaria, na naona malaria ya safari ya ua. Wewe wamtembelea mgonjwa ambia maneno hayo? Ndio yale, andika wasia bwana, shauri yako, andika wasia. Sema wanangu, njoo njoo njoo, nimepewa nasaha hapa, niandike wasia. Andikeni, asije tena mwanzo hapo. Mtu wasia wa kwanza huyo asiingie hapa, manake amtishia yule mzee kufa. Wakati wa hofu mpe mtu maneno ya kumtia moyo, si ya kumvunja moyo. Na ndicho alichokuwa akikifanya sana Mtume sallam katika Ghazwatul Khandaq, kuanzia kuanza kuchimba. Nafikiri mwakumbuka lile jiwe lililokuwa zito gumu, masahaba wameshindwa kulivunja. Akaja mwenyewe Mtume sallam akipiga kwa nguvu likavunjika, sema Allahu akbar, u'titu mafatiha al-Furs, u'titu mafatiha ar-Rum. Akawa yuwatajia masahaba mambo yatakayotokea baadaye, kuwa nyinyi mtawashinda Mafursi, mtawashinda Rum, mtatawala ulimwengu. Wakati wao wachimba shimo pale waogopa maadui wasiwafikie, lakini Mtume sallam azungumza mambo mengine ili kuwaondoa ile hofu katika nyoyo zao. وعظم عند ذلك البلاء على المسلمين، واشتد الخوف وضاق الأمر وخيف على الذراري والنساء. Pamoja na maneno haya Mtume sallama, hofu ikazidi sana kwa masahaba, kwa sababu fikra yao ilikuwa yazunguka wapi? Watoto tumewacha kule na wanawake, nani atakayewalinda kule nyuma? Waatahum alahzabu min fawqihim wa min asfala minhum. Kwa hivyo sasa hivi makundi yamezidi kutoka juu na chini, mbele na nyuma, hao wote wanatuvamia sisi. Wabalaghat alqulubu alhanajira hatta dhanna almu'minuna kulla dhannin. Unajua wakati mwingine ukiingiwa na hofu mpaka ule moyo wapiga, usikia kama uko kwenye koo hapa. Kama wewe hajakupata usiombe kupate. Ile hofu ile yaja, ule moyo hausikii wapiga kwenye kifua, hausikii wapiga hapa. Ndio mfano Allah aliyotaja, wabalaghatil qulubu alhanajira, yani kama zile nyoyo zimefika kwenye koo, ile hofu iliyowapata masahaba. Allah sema watadhunnuna billahi dhununa, kila mmoja ana mawazo yake, kutakuwaje, yataishaje. Mimi naomba nisome aya katika Sura Al-Ahzab zinazotukumbusha haya, kisha tutaendelea, sababu haya maneno ameyazungumza mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akiwakumbusha waumini baada ya hivi vita kuisha, kukashuka sura inaitwa Suratul Ahzab, na hapa ndani vimetajwa hivi vita. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum. Awakumbusha waumini, awaambia enyi mlioamini, kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Kisha akasema idh jaatkum junudun, pindi walipowajieni nyinyi majeshi. Ay hina jaat almadinata junudu alkuffar mutahazzibina ala qitalikum, yalipokuja makundi ya majeshi ya makafiri waliokusanyika kwa ajili ya kuwapigeni nyinyi vita. Wasanadahumul munafiquna waliyahud, na wakawatia nguvu hao wanafiq na Mayahudi. Tutaona wanafiq namna gani walivyosaidia katika kuvunja moyo masahaba wa Mtume sallam katika hivi vita. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha, ay faba'athna alayhim rihan, tukawatumilizia hao makufar na majeshi yao upepo mkali.
Kupitia upepo huu akanusuriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa junudan lam tarauha, ay min almalaika lam tarauha, na tukaleta wanajeshi katika malaika, ninyi hamkuwaona. Makafiri walipokuwa pigwa na upepo mpaka ikawa vyombo vyao vyapenduka na mahema yao yang'olewa, fawalla alkuffaru haribin la yaqdiruna ala shay, wakakimbia, hata hakusimama vita vya mapanga, wakakimbia, hawakuweza kujisaidia katika hali kama hiyo. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah subhanahu wa ta'ala kawa ayaona yote mnayoyafanya na atawalipa kulingana na matendo yenu. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Hapa Allah sasa eleza lile tukio lilivyotokea. Wakati gani Allah aliwanusuru? Wadhalika hina ja'akumul kuffar min a'la alwadi wa min asfalihi min jihati almashriqi walmaghrib, walipokuja maadui makafiri kutoka katika upande wa juu la bonde la Madina na kutoka chini upande wa mashariki na magharibi. Wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi adh-dhununa, ay hinaha malat al-absar an kulli shay'in illa an nadhari aduwiha. Masahaba wakawa hata wale maadui hawawezi kuangalia, watizama huku na huku, kwa ile hofu iliyowapata katika hali kama twende huku nyuma, tuketi hivi mbele, twende wapi, kila mahali tumezungukwa na maadui. Wawasalat alqulub ila alhanajir min shiddati alkhawf, nyoyo zikafika mpaka kwenye koo zapige kwa ile hofu iliyowapata. Watadhunnuna billahi adh-dhununa almukhtalifa, fataratan tadhunnuna an-nasr wa taratan tadhunnuna al-ya's minhu, ikawa mnadhana mbali mbali, mara mwadhania kuwa Allah atatunusuru, mara sisi tukawa ndio twashindwa hivi, sisi tukamalizwa sisi. Kila mmoja ana fikra zake. Allah subhanahu wa ta'ala asema hunalika btuliya almu'minun. Katika mawqif kama hii kwenye ghazwati Khandaq ndio walionjwa waumini, wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa kisawasawa, hofu imewatanda. Huu mtihani Allah mkubwa aliwapa masahaba. Ni wanadamu, usije ukasema kama ningekuwa mimi ningekuwa siogopi. Kuna watu waweza kusema hivyo, si niko na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa naogopa nini? Mimi ningelikuwa siogopi, wewe ungelikuwa uogopi. Kuna watu wakipita chini ya mbuyu wakumbuka ile methali, kila mbuyu na shetani wake, apita mbio pale. Mbuyu tu usiku hawezi kupita chini yake. Alafu huyo huyo aweza kuzungumza maneno kama hayo, kwa sababu hukuishi katika hali ile ukaiona iko vipi. Kuzungumza za kuzungumza tusikie, lakini wewe jaribu kutasawar kuwa huku mmeacha wanawake wenu, hakuna mtu wa kuwalinda. Wote Madina wamewacha wanawake sehemu moja, na mbele kuna maadui, na kule kuna Mayahudi wamevunja ahadi na watu waovu waliweza kuvamia. Tutajigawanya vipi sisi? Tukiondoka hapa, hawa watapata nafasi, wataingia, tutakuwa tuko katikati, huku mbele maadui, nyuma maadui. Kwa hofu ikatanda kwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa wanafiki ndio wakapata nafasi ya kuanza kusema. Wajua wanafiki wajificha wakati wa hofu, lakini ikifika mahali waweza kusema, huwa wasema. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Siku hiyo wanafiki na wale wenye imani dhaifu, nyoyo zao zilikuwa na shaka. Wale wanafiki walikuwa wakisema, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu min an-nasri ala aduwina watamkini lana fil ardi illa batilan la asasa lahu, eti twaambiwa sisi kuwa tutawashinda Persians wa Fursi kule, tutawashinda wa Roma, wakati hapa tulipo hata mtu kwenda chooni hawezi. Yani angalia hali yetu hii tulionayo Sisi kweli sisi tuahidiwa ahadi hizi, ahadi za uongo tu, wakawazungumza hivyo. Wanafiki wasema Allah na mtume wake wametuahidi ahadi za uongo, si wa kweli. A'udhu billah. Haya maneno wakawa yasema kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna kundi lingine katika wanafiki, wa idh qala ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u, na hawa wako katika hali ya kuwavunja moyo wale waliobakia katika sehemu kama zile. Kuna kundi la wanafiki katika watu wa Madina walikuwa wakiwaambia watu wa Madina, ya ahla Yathriba, na hili ni jina la Madina kabla ya Uislamu, kwa kiitwa Yathrib. La muqama lakum ay la iqamata lakum inda safhi sala qurb al-khandaq, nyinyi si sawa kubakia hapa katika huu mlima karibu na ili handaki. Farji'u ila manazilikum, regeeni majumbani mwenu, sababu kule Mayahudi watakwenda kuwavamia jamaa zenu, nendeni rudini. Farji'u wayastadhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na kuna kundi katika wao walikuwa wakimuomba idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka kwenda kuangalia majumba yao, kwa madai ya kuwa majumba yao yatavamiwa na maadui, hakuna walinzi. Lakini ukweli wa mambo si hivyo. Kile walichokuwa wakikitaka ni kukimbia katika vile vita, wawawache masahaba vile vile, kuwavunja moyo kama vile walivyofanya katika vita vya Uhud, wapunguze ile idadi, wawavunje moyo, na mengine mengi aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala yanayofungamana na hayo. Kwa hivyo hii ndiyo hali waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kuna matukio ambayo yalitokea katika hali ya vita kama haya tuliyotaja ya wanafiki, lakini ukija kwa masahaba ambao walikuwa ni wakweli, amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innahu lamma raa ma fihi an-nas min al-bala wal-karb ja'ala yubashshiruhum wa yaqulu lahum. Mtume sallam alipoona masahaba wana hofu sana, akawa yuwapa bishara, kisha yawaambia hivi: walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, la yufarrajanna ankum ma tarawna min ash-shidda, Allah atawapa faraja kutokamana na hii shida mnaoiona hapa, Allah atawaondolea hii shida. Wa inni la arju an atufa bilbaiti alatiqi aminan, na mimi natarajia nitatufu katika nyumba kongwe ya Al-Kaaba nikiwa na amani kabisa. Wako huku kwenye hofu, awaambia mimi mwaniona hivi, nitatufu kwenye Al-Kaaba kukiwa na amani kabisa. Wa an yadfa'a Allahu azza wa jalla ilayya mafatih al-Kaaba, na Allah atanipa mimi funguo za Al-Kaaba. Wala yuhlikanna Allahu Kisra wa Qaisar, na Allah atawaangamiza Kisra na Qaisar. Kisra mfalme wa Furs na Qaisar mfalme wa Rum. Wala tunfaqanna kunuzuhuma fi sabilillahi azza wa jalla, na zile zitakazopatikana katika dhahabu na fidda zitatolewa sadaka fi sabilillah. Awaambia maneno hayo wakiwa katika hali ya hofu, ili kuwapa moyo masahaba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwaambia maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake wakawa wapata ule moyo na wapata utulivu. Lakini kukaja fikra baada ya kuangalia watu wa Madina na ile hali waliokuwa nayo, mtu aweza kuhisi kuwa sisi ndio tulikuja hapa Muhajirun mpaka Madina, pengine tuweza kuwa sisi ndio sababu ya ndugu zetu kupata tabu yote hii. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwaonea huruma sana watu wa Madina na namna walivyozungukwa na maadui. Ilivyozidi ile balaa, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Uyayna ibn Hisn al-Fazari wa ila al-Harith ibn Auf al-Murri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma watu waende kwa hawa watu wawili, wahuma qaida Ghatafan, na hawa ndio walikuwa viongozi makomanda wa kabila la Ghatafan upande wa washirikina.
Kama hao wawili wataondoa jeshi lao, bila shaka lile jeshi lilikuwa wengi wao ni wao, kwa wakiondoka wao lile jeshi litapungua ile nguvu. Kwa hivyo akatumana waende kwa wale wawili, liyusalihahuma ala i'taihima thulutha thimari almadinati ala an yarji'a biman ma'ahuma anhu wa an ashabihi, wakubaliane wafanye sulhu kuwa thuluthi ya tende za Madina zitakazotoka mwaka ule watapewa wao, lakini waondoke, wawache ile sehemu waondoke, kisha tutawapa tende na waahidi mimi mkataba tutawapa tende thuluthi nyingi, yani tende za mji mzima wa Madina, ile mavuno yatakayopatikana thuluthi yake wapewe Ghatafan ili waondoke pale. Sasa hapa pia tupata faida nzuri sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii ashaona kuwa lile jeshi lililokuwa chini yake halina uwezo wa kupambana na wale watu, halina nguvu ya kuweza kupambana. Kwa ni bora tushuke katika sulhu kuliko kuingia katika vita ambavyo twaona wazi kuwa wale maadui wana nguvu kuliko sisi. Sijui mwaelewa anazungumza nini hapa. Kwa leo kuna vijikundi kundi vidogo hivi vaweza kwenda kuwachokora makafiri wakawa ni sababu ya kuangamiza wengi sana katika Waislamu bila kukaa chini kufikiria. Kisha kutatokea watu huku nyuma watafanya maandamano nini, umeona simba wale, simba gani watamshinda Mtume sallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu wassalam yu tayari kutoa thuluthi ya tende za Madina wapewe bure, lakini ondokeni ili mpunguze ile idadi. Pengine hawa waliobakia tuweze kupambana na wao, lakini wakiwa hivi idadi ilikuwa ni kubwa mno. Kwa hilo wazo akawa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule wale walipopata hizo habari, faqabila, wakakubali kama ni hivyo sawa. Lakini kabla ya Mtume salama kuupitisha ule mkataba ule, falamma arada Rasulullah sallam an yaf'ala dhalika, alipotaka Mtume sallam kuzitoa zile ile tende na nini na ahadi baina yeye na wao, ba'atha ila Sa'daini. Na angalia katika Ghazwat al-Ahzab kwa tajwa sana Sa'd ibn Ubada na Sa'd ibn Mu'adh, na hao walikuwa na kazi kubwa sana katika hivi vita. Pengine labda niwakumbushe kidogo, na muda umekwenda. Nikimtaja Sa'd ibn Mu'adh, na naomba watu wamsome huyo sahaba wamjue nani, kwa sababu makhurafi hawa huwa wakiwazungumza masahaba wazungumza kama ni watu wa kawaida tu, yani kama hawana mchango mkubwa katika dini. Huyu Saad ibn Muadh unayemsikia kila sana mtaja hapa, ndio huyu yule bwana asema babake yule Albidhi ni mbora kuliko Saad, yani amfanya kazi kubwa kuliko Saad. Khurafi tu hapa Mambrui, si ati wa mbali, kiji khurafi tu fulani, kiji khurafi fulani hivi chaona kuwa wana ubora fulani kuliko masahaba. Na nyote mlisikia ile klipu, kisha alafu mmoja kusema wale wazungumza kwa ukali, wataka tuzungumze vipi sisi wakati hawa watu waungwana waheshimiwa wazungumzwa na maneno ya kuudhi kama hayo? Kwani Saad nani hata arshi ya Allah ilitetemeka kwa ajili ya Saad na hakufanya mchango mkubwa? Aha, mfanya mchango gani? Kufanya maulidi ndio mchango na mkubwa uliofanya. Umetinda ng'ombe watu wakapiga wakacheza chakacha kisha mkala, ndio mchango mnaotuchangia hapo katika mujtama. Mimi nawaambieni leo asubuhi nimesema haya, wallahi lau kama si makhurafi katika ulimwengu wanavyoharibu Waislamu na Mashia, sisi tungeliutawala huu ulimwengu. Lakini nyinyi semeni mtakavyosema, kisha nyuma yenu kuna watu wakati wale washughulisha watu kwa mambo ya kipumbavu kabisa. Watu wafikiria mambo makubwa, vipi waelimishe Waislamu, waregeshe katika dini yao, wawe kama mfano walivyokuwa Mtume sallam na masahaba. Kuna wengine wafundisha watu fikra ambazo zawafanya watu wasifikirie chochote katika dini yao kuinusuru. Alhasil, kila nikimtaja Saad ibn Muadh shikilia vizuri sana, jua mchango wake, asije mtu akaja kuambia mchango wake ni nini. Hakuna sahaba yoyote hata akawa amemuona mara moja tu Mtume sallam, ambaye mimi na wewe hata ukafanya ibada sujudu pale Mpaka ufanye sijida kama kifuvu. Wallahi huwezi kumfika sahaba alimuona mara moja tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha kuzungumza masahaba wakubwa, fanya ibada utakavyofanya, wewe jifungie kazi yako, wewe nkuswali, nkufanya ibada huko, soma Qur'ani mpaka ufe. Wallahi huwezi kumfikia sahaba mdogo kabisa katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umfikie wapi bwana? Kaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuwaomba tumuote tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuota tu. Huyu ni mtu ankana yeye, washauriana na yeye, ampa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah. Sasa Saad ibn Muadh na Saad ibn Ubada wakaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafanya kitu, kwa sababu wao ndio wahusika, watakaotoa tende nani? Ni wao. Fadhakara dhalika lahuma wastasharahuma fihi, akawatajia hilo jambo, mimi nawataka ushauri, mwasemaje? Rai yenu nini nyinyi katika hili? Faqala lahu, wote kwa kauli moja wakamwambia, ya Rasulullah, amran tuhibbuhu fanasna'uhu, ni jambo wewe wapenda tukufanyie, yani ikiwa wewe wapenda hivyo sisi tukufanyia. Am shay'an amaraka Allah bihi la budda min al'amali bihi, au ni amri kutoka kwa Allah, ni wahi labda umeletewa kuwa lazima tufanye hivyo. Am shay'an tasna'uhu lana, ama labda ni kitu wakifanya kwa ajili yetu sisi, kwa maslahi yetu sisi watu wa Madina. Faqala sallallahu alayhi wasallam, bal shay'un asna'uhu lakum, sema hili ni jambo na wafanyieni nyinyi watu wa Madina. Wallahi ma asna'u dhalika illa liannani ra'aytu al-araba ramatkum an qawsin wahida, mimi sifanyi hivi isipokuwa nimeona Waarabu wote wamekusanyika kwa ajili ya kuwapiga nyinyi kwa pamoja wote. Wakalabukum min kulli janib, wamewazunguka na kuwarukia kutoka katika kila upande. Faaradtu an aksira ankum min shaukatihim ila amrin ma, mimi nilikuwa nataka kupunguza tu ule uzito ambao wawapata kwa kuvamiwa mlivyovamiwa. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallam, faqala Saad ibn Muadh, ya Rasulullah, sikiliza vizuri ya Rasulullah, qad kunna nahnu wa haulai alqaum ala ash-shirki billahi wa ibadati al-awthan la na'budu Allah wa la na'rifuhu. Sisi na wale Ghatafan sote tulikuwa washirikina bwana, tulikuwa pamoja katika shirki, hatumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tulikuwa makafiri washirikina, tuko pamoja katika kufuru sote. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala akakuleta wewe, sisi tukakuamini na tukakufuata. Lakini nakukumbusha kitu, wale wakati sisi ni washirikina sote, wacha kuwa sasa sisi ni Waislamu wao ni washirikina. Wakati sisi sote ni washirikina, bimaana mila yetu ilikuwa ni moja tu, watu wa moja. Qala wa hum la yatma'una an ya'kulu minha thamaratan, na wakati huo washiriki yao na sisi ni washirikina, walikuwa hata hawana tamaa ya kula tende moja yetu, wacha kula thuluthi, tende moja walikuwa hawezi kuila, illa qiran au bai'an, isipokuwa tukimwalika mtu mgeni ama tukimuuzia, lakini bure bure hivyo wajua tudhulumu. Afahina akramana Allahu bilislam wa hadana lahu wa a'azzana bika wa bihi nu'tihim amwalana. Hivi sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu na Uislamu, akatuongoza, akatupa izza kupitia kwako wewe ya Rasulullah, izza inayotoka kwa Allah. Leo ndio tuwape mali zetu bure bure? Yani leo ndio tuwape sisi wale? Wallahi ma lana bihadha min haja, sisi kama fikra ni wa Rasulullah hatuna haja nayo, tusamee katika hilo, hatuna haja ya kuwapa bure wale. Wallahi la nutihim illa sayf, wale wakija ni panga tu, sisi nao hatuwapi chochote isipokuwa upanga, wala usiwe na hofu katika hilo. Hatta yahkum Allahu bainana wa bainahum, mpaka Allah apitishie hukumu baina yetu sisi na wao. Nani anaweza kufanya maamuzi magumu kama hayo wakati huu? Wakati huu anaweza kufanya maamuzi mazito magumu na maneno makali kama haya. Faqala Rasul sallama fa anta wa dhaka, ikiwa ni hivyo alhamdulillah, basi tusonge mbele. Ikabakia kuwa tuendelee hivi hivi na tabu zetu tulonazo, Wawache wabaki kule, lakini hawali hata tende moja kutoka Madina eti kwa sababu waondoke tu, wawache. Baina yetu na wao ni upanga tu peke yake, tutapambana na wao. Na haya maneno yakamtia moyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule wasiwasi wake alikuwa nao dhidi ya watu wa Madina ukamuondokea, kuwa ni watu wamesimama kisawasawa. Tayib, katika hali kama hii pia kukatokea mmoja katika kufaru au waliokuwa katika upande wa safu ya kufaru Quraysh, akaruka, shujaa sana, akaja mpaka akaruka handaki lile. Naufal ibn Abdullah ibn al-Mughira al-Makhzumi, huyu bwana akataka kupita pale, akiruka akakuruka upande wa pili, hakufika, akaangukia katika shimo lile. Akaja Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu arda, na upanga wake wakapambana pale ndani. Fadharabahu Zubair, akampiga yule bwana, fashaqqahu nisfaini, akamkata kuanzia kichwa mpaka chini vipande viwili, kulia kushoto, kwa upanga mmoja tu. Wewe shika, jaribu kukata mguu wa mbuzi, hebu acha. Alafu sema mimi ningekuwa masahaba, mimi ningekuwa na wao. Hebu ache wale watu, achana nao, achana nao wale watu. Wewe fikiria mtu amfanya vipi huyu? Piga mtu panga kuanzia kichwa mpaka chini, kwisha huyo rudi zake. Alafu kwani mwingine atajaribu kuruka, aruke peke yangu, watu ni hawa, wakata watu vipande viwili. Fashaqqahu nisfaini wakabura dhalika ala almushrikin, ili jambo likawa zito kwa washirikina walivyoona jambo kama hilo. Faarsalu ila rasulillah sallam an ib'ath ilaina bijasadihi, wakamwomba Mtume sana, basi tutaka mwili wake, yani twende tukauzike. Nu'tika 10,000 dirham, tutakupa dirham 10,000. Mtume sallam alipomwambia qala la hajata lana fi jasadihi wala bithamanihi, hatuna haja na huo mwili wake wa kikafiri huyo, wala thamani yake hatuna haja nayo. Akamwambia masahaba, idfa'u ilayhim jifatahum, wapeni wa mzoga wao. Mzoga wenyewe una vipande viwili, wapeni mzoga wao, waregesheni huko. Fa innahu khabithul jifa, mzoga mchafu mwovu huo. Khabithu dia, hata ile pesa unaotaka kulipa pia ni khabith, hatuna haja nayo. Wala nakulu thamana almauta, hatuli sisi thamani ya wafu, hatuuzi maiti. Fakhalla bainahum wa bainahum, wacheni msiwaue, njooni mchukueni maiti yenu, ondoa. Akambeba. Huu ndiye alijaribu angalau ati ajaribu kuruka. Hii ndio habari yake ilivyompata. Katika hali kama hii pia kuna matukio mengi yaliyotokea. Walikuwa baadhi ya masahaba wakiomba ruhusa, wakienda nyumbani kwao kuhakikisha habari kuko sawa, kisha warudi. Sasa kuliwepo na kijana mmoja, kijana mdogo, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ataka ruhusa ya kwenda kumwangalia mke wake, kwa sababu karibuni alikuwa ameoa, kisha vikaja vita vya Ahzab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu kwenda, na wakati ushapita na saa 8 kamili shagonga. Nitakuja kueleza kesho kuhusu kijana. Kila siku nitawacha.